Jeshi la Kujenga Taifa kupitia SUMA JKT wamezindua mitambo ya uzalishaji wa zege ya thamani ya shilingi bilioni 1.3 ambayo itakuwa ikizalisha zege ambalo litakuwa likitumika kwenye miradi mbalimbali ambayo SUMA JKT imekuwa ikikabidhiwa na serikali. Itakumbukwa kuwa moja ya mradi mkubwa ambao umefanywa na SUMA JKT kupitia Jeshi la Kujenga Taifa ni ujenzi wa Ikulu ya Chamwino. Na hapa mtendaji mkuu wa SUMA JKT ambaye pia ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini, Meja Jenerali Rajab Mabele anaeleza sababu za mradi huo.
Wote tunajua tangu mwanzo kokoto yetu tulikuwa tunanunua zege, tunanunua kokoto, na ukiangalia vitu vyote hivyo vilikuwa vinaongeza gharama. Kwa hiyo kwa uamuzi huu wa kuwa na batching plant, nadhani sasa tunakoelekea tutakuwa tunatakiwa tuwe na crusher ambayo tutakuwa tunapata zege na kokoto pamoja, tunakuja tunatayarisha zege letu na linapunguza sana gharama katika miradi yetu. Kwa hiyo hongereni sana kwa uamuzi huu. Kwa imani hii tunayopewa na serikali, watendaji wote wa SUMA JKT lazima tuonyeshe kwamba wale wanaotuamini hawajakosea kutupa majukumu. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba imani ile ile ambayo serikali inatuamini na sisi tuendelee kuonyesha kwamba tuko tayari kwa ajili ya kutekeleza majukumu mbalimbali ya serikali. Tufanye kazi kwa wakati, kazi zenye viwango kama ambavyo tunafanya siku zote. Kwa hiyo tuendelee kuwa na bidii katika majukumu yetu ya kila siku. Kwa hiyo niwashauri sana watakaopewa majukumu ya kumanage mtambo huu, ili sasa ni agizo, mitambo hii itunzwe.
Hii mitambo ambayo unaenda kuifungua leo itaongeza thamani katika shirika kwa kuwa na ubora wa bidhaa zitakazozalishwa, urahisi wa upatikanaji wake, gharama za uzalishaji zitapungua na pia muda wa uzalishaji utapungua kuliko ulivyokuwa pale mwanzo. Kwa cha msingi zaidi kuliko vitu vingine vyote ni kuhakikisha kwamba vinatunzwa ili ile thamani halisi iweze kuonekana katika miradi yetu, pamoja na kuingiza fedha zitakazosaidia kuendelea upanuzi wa eneo la ujenzi.
Management ya SUMA JKT imejiwekea mikakati ya kuendelea kuongeza mitambo na vitendea kazi ndani ya kampuni zake tanzu ili kuziongezea uwezo wa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hivyo, leo ninayo furaha kuona shirika lako limeweza kutimiza mojawapo ya mipango ya shirika kwa mwaka wa fedha 22/23 kwa kununua hii mitambo kama inavyoonekana hapo mbele: concrete batching plant moja, concrete truck mixer tatu pamoja na concrete pump idadi moja lenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 1.349.
Mtazamaji wa Maelezo TV, ni moja mradi mkubwa wa SUMA JKT unaotekelezwa katika eneo hili la Dodoma, ikiwa na lengo la kuchakata zege kwa ajili ya uzalishaji wa zege ambayo inawezesha kwenye miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa chini ya SUMA JKT. Nikiripoti kutoka eneo hili la Mwangaza, Dodoma, nyumba 300, John Chacha, Maelezo TV.